4b. Chini yake andika kutafakari. Kutafakari ni part, hata hiyo part A ya Sunday chini yake tu ni kutafakari. Kaja sikusema hilo, lakini tuko chini ya kichwa kipengele cha kinachoitwa kutafakari. Kutafakari. So tulijifunza kwamba mahali popote ama kanisa ambalo neno la Mungu linachambuliwa vizuri, sauti ya Mungu inakuwa wazi. Watu wanamsikia Mungu kwa urahisi. Na mahali ambapo kanisa nini neno la Mungu alichambuliwi vizuri, tulisema kwamba sauti ya Mungu imesimwa, imezuiliwa. Watu hawawezi wakamsikia Mungu, hawawezi wakajua kama Mungu anasema na wao. So uchambuzi wa neno la Mungu ni mzuri. Unapofanyika vizuri, watu humjua Mungu na humsikia Mungu. Maana neno la Mungu ni sauti ya Mungu. Hivyo ndivyo tulijifunza. Neno la Bwana ni sauti yake. Neno la Mungu ni sauti ya Mungu ambayo iko katika maandiko. Neno hilo likichambuliwa vizuri, unapata uwasi kabisa, unapata kwa usahihi sauti ya Mungu, na unasikia kabisa Mungu anasema na wewe. Amen, amen. Glory to God. So tuliangalia tukaona kwamba katika neno la Mungu kuna sauti ambayo iko wazi. Ombeni bila kukoma ni sauti ambayo iko wazi, haihitaji kufasiriwa tena. Kwanza kusema sasa hapa kuna kaaje? Mungu anataka niombe ama nisiombe? Neno limesema omba bila kukoma. Kufanya uinjilisti si swala la kujiuliza niende kufanya uinjilisti ama nisiende. Si swala la kumuuliza Mungu tena. Imeandikwa kwamba enendeni. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Kufanya wanafunzi iko wazi katika maandiko iliyoandikwa. So watu wengi wanapusilia sauti ya Mungu ya maandiko, wanataka heti wamsikie Mungu akisema na wao direct. Wanapusilia sauti ya Mungu ambayo iko kwenye maandiko ama sauti ya Mungu ambayo ni maandiko. Watu wengi wanapusilia sauti ya Mungu ya maandiko. Wanataka Mungu aseme nao moja kwa moja. Nataka asikia kisauti kikisikika kabisa kwa sauti kubwa kwa masikio kwamba mwanangu nimekuita. So ameacha neno la Mungu ambalo ni sauti ya Mungu kwake, anataka sauti ambayo itakuja moja kwa moja, ambapo huwa inakonga mwamba. So nataka tuangalie namna nyingine ya kusikia sauti ya Mungu ambapo ni kutafakari. Neno la Mungu linatuelekeza kwa kutafakari. Nasema tafakarini. Kutafakari neno la Mungu ni njia mojawapo ambayo Mungu hutumia kusema na wanawe. Wakati unatafakari neno la Mungu ni wakati ambapo Mungu atasema na wewe. So njia moja tulisema ni neno la Mungu. Neno la Mungu ni sauti ya Mungu. Mungu anatumia neno lake kusema na watu wake. Na katika neno hilo la Mungu linatuagiza kwamba tutafakari neno lake. So katika kutafakari ni njia ambayo Mungu ataitumia ili apate kusema na watu wake. Kitu kikubwa kwa mwamini ni kukua katika ufahamu wake. Kitu kikubwa kwa mtu aliyeamini Injili ni kukua, ukuaji, unaitwa ukuaji. Ni kukua katika ufahamu wake. Baada ya kuwa umeamini Injili, unahitaji ukue sasa. Mtoto anapozaliwa, una mama na baba wanategemea waone akikua. Wakati umepata mtoto, unanyonyesha, unamlisha, alafu kukuta kwamba hakui, bado mama amekaa na mtoto mwaka wa kwanza, anaeleza mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, miezi 6, pata ananyonyesha. Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, bado ananyonyesha. Mwezi wa 4 bado ananyonya, wa 5, wa 6 bado ananyonya tu. Yaani hakui. Maana mtoto anafaa kuwe, afike mahali anakataa nyonyo. Sema sitaki, ukiweka kwa mdomo anatema. Sema nataka chakula kizito sasa. So ukikaa na mtoto na uona akui, obviously itakupa mashaka. Glory to God. Itakupa wasiwasi. Huyu ni mtoto aina gani? Glory to God. So tumesema nini?
Namna nyingine ya kusikia sauti ya Mungu ni katika kutafakari, na kitu kikubwa kwa mwamini ni kukua katika ufahamu wake, akue. Unaamini Injili alafu unakaa kwenye fundisho ili ukue, uchukue hatua. Ndio lengo la maombi ya nyaraka za Paulo, anawaombea waamini wake kwamba wapate kukua. Ndio lengo la maombi ya nyaraka za Paulo kwa Waefeso, Waefeso 3:14 na 19, na pia Waefeso 1:15 kuendelea. Kuna maombi ya Paulo kwa kanisa, kwa waamini, anawaombea kwamba wapate kukua. Waefeso 3:14 mpaka 19 tunaweza tukasomewa na tusikie vizuri.
Waefeso 3 kuanzia mstari wa 14.
Yes.
Kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa.
Yes.
Awajalieni kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake, kufanywa imara kwa nguvu,
Kufanywa imara kwa nguvu, kwa kasi wa Roho wake katika utu wa ndani.
kwa kazi ya Roho wake, katika utu wa ndani.
Maanake anataka wakue, wafanywe imara. Ehe.
Imeisha.
Imeisha mpaka 19.
17 anasema Kristo akae mioyoni mwenu
Kristo akae mioyoni mwenu.
kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo.
Ehe. Unaona, mkiwa, huu ni ukuaji. Ehe.
Anasema ili mpate kufahamu
Ili mpate kufahamu.
pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina, na kuujua upendo wake Kristo upitao ufahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu.
Ehe. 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 Number 19. Glory to God. Ni maombi juu ya kanisa. Wafilipi 1:9. Wafilipi 1:9.
Wafilipi 1:9 anasema hivi: na hii ndio dua yangu, kwamba pendo lenu lizidi kuwa jingi sana.
Yeah. Yes. Pendo lenu, anaposema pendo lenu lisiti kuwa jingi, ana maana kwamba nyinyi msiti kukua katika pendo, msiti kudhihirisha pendo kwa wingi. Ehe.
Anasema
So ni swala la ukuaji. Haina maana pendo linakuwa nyingi. Ni swala la sisi kukua katika pendo na kudhihirisha. Kila mwamini anakuwa anatembea katika pendo kwa sababu ya ukuaji. Ehe.
pendo lenu lizidi kuwa jingi sana katika hekima na ufahamu wote.
Yes. Wakolosai 1:9 mpaka 11. Haya ni maombi ya nyaraka kwa watu walioamini Injili. Wakolosai 1.
Wakolosai 1 mstari wa 9.
Ehe, mpaka 11.
Anasema kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu,
So kuna maombi na dua kwa ajili ya watakatifu. Ehe.
ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake.
So kazi ya yale maombi ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Ehe.
Sasa mwenende kama ulivyo wajibu wenu.
So kanisa linaombewa. So umuhimu wa namba what? Umuhimu wa namba 9, mtu akikua hapa namba 9, namba 10 itadhihirika. Ataelewa wajibu wake kwa Bwana. Glory to God. Glory to God. Unajua kuna watu wako kanisani lakini hawajui wajibu wao. Yuko tu. Hajui kutoa ni wajibu wake. Hajui kanisa kulipwa ni wajibu wake. Hajui vitu kanisani na kutengeneza kila kitu kwamba ni wajibu wake. Kufanya uinjilisti, kuomba, kuombea watumishi wa injili, watumishi viongozi wake ni wajibu wake. Lakini kuna watu wako na hawajui, wako tu. Anasema hivi, kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia, hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu. So mwamini baada ya kuamini injili, viongozi wanahitaji kuwaombea waamini kwa bidii. Haleluya. Viongozi, wachungaji. Kazi ya maombi inasema ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza, mkimpendeza kabisa. Kumbe kuna kumpendeza Bwana. Haleluya. Glory to God. Hello. Unajua si ulisha kuna kumpendeza Bwana step ya kwanza kwa kuamini Injili. Glory to God. Step ya pili Ni unampendeza Bwana unavyokuwa unafanya majukumu yako. Haleluya. Maana huwezi kuwa wewe ni mwamini, Mungu amekupenda, amekuita kwenye mpango wake, amekuaminia kama wakili katika kazi yake, alafu wewe unalala, hujielewi, hujijui, haukui, utakuwa unampendeza Mungu kweli? Mungu anakuonea huruma, maana siku ya mwisho kwenye meza yake ya hukumu, my friend, utalia, utasaka meno, utakumbuka. Maana Mungu anakuonea huruma kwamba siku ya mwisho utakosa thawabu mbele ya mamilioni na mabilioni ya watakatifu. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So, waamini wanaombewa waweze kutambua wajibu wao, wampendeze kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema. So kila mwamini kanisani anahitaji kuzaa matunda. Halo, unahitaji kuzaa matunda. Hebu jiulize tu popote penye umeketi wewe, ngoja. Acha nisoke hapa. Unajua wewe ni kiungo. Unajua wewe ni kiungo cha mwili wa Kristo. Unajua wewe ni kiungo kinachojenga kanisa hili. Unajua? Haya. Si uko na mapua? Uko na macho? Una masikio? Una mguu? Siku moja ukiamka na macho imekataa kufunguka ione, imekaa imefumba tu, utajisikiaje? Eh? Utafanya majukumu? Utafanya kile huwa unafanya? Na siku moja ukiamka masikio imehisikii, utakaaje? Utafurahia? Utakwama. Naamka mapua imefunga. Siku moja unaamka miguu haitembei. Siku moja juzi nilikuwa napanda kwa mjengo akina Hilary hapa. Hii. Unajua haijawekwa huku kando na majuma huku. So nilianza vizuri, nikatembea, nikatembea, nikafika mahali nikamwambia, "Hilary, njoo." Miguu imekataa kwenda kwa sababu naogopa kuanguka. Nikamwambia, "Si hapa kwenye nimefika ndio mwisho, siwezi pita hapa." So miguu, nilimwambia miguu imekataa, iwezi kupita hapa, nifike huko juu. Kwa sababu nikiangalia huku kuko plain, nikiangalia chini, haiwezekani. Nikakwama pale. Sasa miguu ilinizuia kuendelea na safari. Sasa wewe kama mwamini, wewe ni kiungo katika kanisa. Glory to God. Katika mwili wa Kristo. Sasa jiulize swali, una function? Una function vizuri? Hello? Tunaweza tukafanya tu muujiza kwa urahisi. Kama hufunction vizuri, kama utaniambia mimi si function vizuri, mimi nataka tu nisuie kiungo chako cha mwili sasa hivi, kimoja kisifanye kazi. Alafu sisi tunyamaze, tuendelee kuhubiri. Na nafikiria nitashika eneo la mapua. Usipumue nje na mapua ikatae kupumua. Breathe. Alafu mimi niendelee. Tutasikia ukipiga nduru tu hapa. Woo! Woo! Sipumui. Okay, hivyo ndio wakati unakosa kufanya wajibu kanisani, hivyo ndivyo unazuia mwili wa Kristo kupanuka, kuendelea. Unazuia kazi ya Mungu kuendelea. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Hello, tuko pamoja? Je, unafanya wajibu wako vizuri? Una function kama kiungo? Unaombea watumishi wa Bwana, unaombea watakatifu. Unajua hata kubeba viti ni kazi. Ni kazi ya Bwana. Hello? Oi, tuko hapa ndani. Mnajua hata kuchukua kamera ni kazi ya Bwana. Umeamriwa na mchungaji ufanye hivyo. Na katika kuchukua kuna watu wengi wanajifunza. So ukilekea, Mungu hawezi penda. Vyombo kuviunganisha na kumake sure kila kitu kinakaa sawa, unamtumikia Bwana. Ni eneo ambalo umekabidhiwa. Fanya kwa bidii. Jitoe mahala pale, ni wajibu wako. Glory to God. Oi, tuko kwa hii nyumba leo? Oi, tuko hapa? Good. Fanya kazi kwa bidii.
Tambua wajibu wako kwa kazi ya Bwana. Cheza mahali pako sawa sawa. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Cheza in your position. Make sure kila kitu kinakaa sawa. Maana wewe ni kiungo. Play your part. Hello. Sema mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu. So mwamini anatarajiwa azidi, akue katika maarifa yaliyo sahihi, maarifa ya neno la Bwana. Glory to God. Ama tunaweza tukasema neno la Mungu ni maarifa kwetu. Linapohubiriwa linakuja kwetu kama maarifa. Tunahitaji kukua katika hilo neno. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Namba 11 anasemaje?
Nasema hivi. Mkiwezeshwa kwa uwezo wote.
Mkiwezeshwa kwa uwezo wote.
Kwa kadri ya nguvu ya utukufu wake.
So kuna nguvu inayotuwezesha.
Mpate kuwa na saburi ya kila namna na uvumilivu.
Na uvumilivu pamoja na furaha. Glory to God. Glory to Jesus. Tambua wajibu wako sawa sawa. Fanya wajibu wako, furahia ofisi, furahia mahali ulipowekwa. Kuna watu wengine hawaridhiki wakiambiwa wakuwe maasha. Haya ni kazi ndogo sana. Nataka kazi kubwa. Unajua, acha niwaambie siri. Hata leo ukiwa hapa mchungaji, ukienda kanisa lingine wakakupangia asha, ridhika. Hapo ndio Mungu amekuasainia. Fanya kazi kwa uaminifu na ufanye kwa bidii. Hello. Hakuna eh? Kama umesainiwa, yani kwenye umetoka ulikuwa mchungaji. Kwenye umeenda ukaambiwa sasa wewe ndio utakuwa unaosha choo. Unaichukua kwa bidii na unaifanya kwa bidii. Maana hapo ndipo Bwana anataka kuona uaminifu wako katika kazi yake. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Sasa kuna watu wanataka kazi kubwa kubwa. Nilikuwa nikijifunza wale, mimi siku zote huwa naambia najifunza vizuri. Mwalimu akawa anasema kuna wakati unaweza kosa kupewa, yaani kuna mtu anaweza akapewa nafasi fulani kanisani, nafasi ambayo wewe uliangalia ukaona kwamba inakustahili wewe. So wakati anapewa unanung'unika, unasema hii mimi ndio nilistahili, si fulani. Angepewa mimi, mimi ndio najua vizuri. My friend, umesaidiwa. Kila nafasi ina changamoto zake. Kuna uwezekano nafasi unayoitaka makabiliano ya mahala pale uwezani. Kutopewa hiyo nafasi ni kukusaidia kuendelea kuomba na kuwa mwaminifu kwa kumtumikia Bwana katika eneo ulilo katika eneo lako. Endelea kujifunza kwa bidii ili ukuwe msaada mbeleni. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So mtumikie Bwana kwa bidii. Kila mwamini anahitaji ukuaji. Apige hatua ya kusonga. Glory to God. Filimoni 1:4 mpaka 6. Kitabu cha Filimoni. Hiyo ndio kitabu sijui tutakipata wapi leo.
Filimoni 1 kuanzia mstari.
Wengine hata hawajapata, acha tutafute bwana. Simuniambie kinapatikananga wapi? Ndio nafungua Biblia. Kiko katikati ya wapi na wapi?
Mbele ya Mordekai.
Eh?
Mbele ya Mordekai.
Ah, huyu amenitupa bwana. Mwingine? Kiko wapi nisaidie? Sijafika. Pande gani, kati ya vitabu gani? Okay.
Mbele ya Judas Iscariot.
We, nimeenda mpaka nimefika kwa Ufunuo wa Yohana. Hizi Biblia niliwaambia saa simu zilitupotosha kidogo, kufungua maandiko ni tabu. Mpaka hata Tito iko nyuma ya Waebrania. Yes, nimeona Tito. Nimemwona sasa. Unajua ni kabeji kamoja. Usinicheke sana tafadhali. Ni changamoto tu ya kawaida. So Filimoni 1:4 mpaka 6.
Mstari wa 4. Namshukuru Mungu wangu siku zote nikikukumbuka katika maombi yangu.
So kuna maombi kutoka kwa kiongozi kuelekea Filimoni.
Sasa nikisikia habari za upendo wako na imani ulionayo kwa Bwana Yesu na kwa watakatifu wote.
Yes.
Ili kwamba ushirika wa imani yako ufanye kazi yake.
Ushirika wa imani yako ufanye kazi yake
katika ujuzi wa kila kitu chema.
Katika ujuzi wa kila kitu chema Kilicho kwetu Katika Kristo.
kilicho kwetu. katika Kristo.
Glory to God.
So kila mwamini anahitaji kujua alicho nacho. Unajua ukijua umepokea nini katika Kristo, itakusaidia kufanya wajibu wako inavyostahili. Glory to God. Itakusaidia kusimama imara katika kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja leo? Mwamini ambaye anajua alichopokea katika Kristo hakwaswi na waamini wengine, maana makwaso yako kanisani. Tuko pamoja? Ukijielewa wewe ni nani, Yesu yuko wapi na anafanya kazi gani ndani yako leo, na hata kesho atafanya nini, inakupa stamina na uimara wa kuendelea kumtumikia Bwana katika kanisa lako la mahali. Glory to God. Hello. So ni vizuri mwamini ajue kile ambacho Mungu amefanya ndani yake katika Kristo Yesu. So ukielewa kile ambacho umepokea ndani yako katika Kristo Yesu, kifanye kiwe halisi, kifanye kiwe ni maisha ya kawaida. Tembea katika ule mtembeo. Yaani unapoelewa ulichopokea katika Kristo Yesu, kifanye sasa kiwe halisi, ili iwe ni tabia yako, iwe ndio maisha, iwe ndio hali ya kila siku ya maisha yako, ndio mtembeo wako wa maisha. Glory to God. Glory to God. So mambo tuliyopokea katika Kristo Yesu ni mambo yasiyoonekana, ni mambo ya kiroho. Manake tunahitaji kuyaleta mambo ya kiroho ya kuja katika uhalisia, ya kuja katika maisha yetu ya kawaida. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Hello, tuko pamoja? Ukuaji wa kiroho ni swala la ufahamu. Ukuaji wa kiroho ni swala la ufahamu. Ukuaji wa kiroho ni swala la ufahamu. Unalishwa nini, hicho ndio kinamata. Unacholishwa baada ya kuokoka ama baada ya kupokea wokovu kinamata sana. Wakati umeamini Injili, unacholishwa kinamata. Maana ukiamini na ulishwe maarifa yasiyo sahihi, hautakuwa. Hautakuwa. Utatumaa tu. Maana hata nyinyi mnaelewa, mtoto amezaliwa, anacholishwa ndio kitategemea ukuaji wa huyu mtoto. Si ni kweli? Si kuna watoto wanakuwa na kwashiorkor? So kwashiorkor ni mtoto utafurahia hata kama ni wako? Ha? So kuna vyakula ambavyo vina affect mtoto, kuna magonjwa ina affect watoto juu ya vyakula. Eh? Hebu ita hiyo. Yeah, kuna kitu kama hicho ya. So mtoto ukuaji wake na afya yake inategemea unachomlisha. Glory to God. So mwamini anapoamini Injili anakuwa ni mtoto, anahitaji kukulia, akue. Inategemea analishwa nini. Glory to God. Kuna waamini leo wamejawa na hofu. Ukimsikia anaomba ni kwa sababu ya hofu. Alipookoka alilishwa nini? Kuna waamini leo wanamuona Mungu ni muuaji. Mungu ana hasira, anaua. Inategemea alicholishwa. Glory to God. Wewe unaweza enda, hebu nikuulize, babako ni jambasi, anaua. Na unajua jambasi huwa hajui mtoto wake au mtu wake, si ni kweli? Ukimpita mkono mbaya anakuweka risasi. Sasa wewe unajua baba anatisha. Ni jambasi kweli na anaua. Wakati mwingine anakuja kwa nyumba na mkono wa mtu, mpaka unaona hivi damu inamwagika. Anaenda anaisunda mahali. Siku nyingine anakuja na sikio na hii ni sikio la mtu kwanza ni fresh. Huyo ni baba yako. Anatoka kuua. Siku moja anakuja amebeba kichwa cha mtu pamoja na pesa, gunia. We, hiyo pesa utafurahia? Utaenda kwa baba kumwomba? Maana anaweza akakeuka wakati wote akafanya nini? Akakuua na wewe. Maana kumbuka anamwaga damu. Hiyo damu ikilia anaweza akabadilika akakuua na wewe pia. So watu wana ufahamu wa Mungu anayeua. Hawamuoni Mungu kama baba aliyejaa upendo. Glory to God. So Baada imani, baada wokovu inategemea unacholishwa ndio upate kukua. Glory to God. So ukuaji wa kiroho ni swala la ufahamu. 2 Timothy chapter 3, 15 to 17. Timotheo wa kwanza. Nini? Timotheo wa pili. Timotheo wa pili. Timotheo wa pili 3.
Timotheo wa pili 3
Kuanzia 15 mpaka 17.
Mstari wa 15 anasema hivi. Na kwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao, kwa kuwaongoza na kuwadibisha katika haki,
Mafundisho, kuwaonya watu makosa yao, na kuwaongoza, kuwatibisha katika haki, Yes.
ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa apate kutenda kila tendo jema.
Yeah. So neno la Mungu linakuwa evidence. Neno la Mungu linaleta evidence kwako. Linakuja kwako kama evidence. Neno la Mungu linakuja kwako kama maelekezo. Neno la Mungu linakuja kwako kama maelekezo. Linakurekebisha. Linakurekebisha. Linakuonya. Neno la Mungu linakuonya. Linakuonya. Linaainisha kibaya na kizuri katika moyo wako. Linakawa mapenzi ya roho na mapenzi ya mwili. So kama mtoto mpaka ukue ili uweze kufanya sawasawa na kila ambacho neno limekusudia. Neno la Mungu linatufanya sisi kama watoto, ambapo linatusaidia katika ukuaji wetu. Maana kwa kuamini Injili, kwa kuokoka kwako ulisikia Injili. So uliposikia Injili ukasaliwa mara ya pili ukawa mtoto. Glory to God. Glory to God. Na mtoto tunategemea kuona ukuaji katika yeye, ili afanye kama asili yake, ili atembee katika asili yake, ili alichokipokea iwe ni maisha yake ya kila siku. Romans chapter 12 verse 2, 1 na 2. Kitabu cha Warumi 12, 1 mpaka 2.
Warumi 12 kuanzia mstari wa kwanza.
Tuzingatia pale maana tutaeleza maelezo mengi kidogo pale.
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai,
Itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya
takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana. Wala msifuatie namna ya dunia hii,
Na wala msifuatisha namna ya dunia hii,
bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu,
kwa kufanywa upya nia zenu,
mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Yes. Yes. So mambo ndiyo haya. Kuna mahali anasema kufuatisha, wala msifuatishe, wala msifuatishe.
Mstari wa pili.
Yeah, hapa anasema wala msifuatishe. So ana maana gani? Manake ni wakati mtu anaingia katika mfumo ama mifumo ambayo iko tayari. Wala msifuatishe ni kuingia kwenye mifumo iliyo tayari. Ni mifumo iko tayari unaingia ndani. Si kwamba unatengeneza, ni mifumo tayari iko. Ni mifumo ambayo iko tayari. Na hiyo mifumo inaanzia kwenye fikra. Inaanzia kwenye nia za mtu, nia ya mtu ama fikra ya mtu. Anasema usifanye kama watu wengine wanavyofanya. Ndio hilo neno. Hebu nisomee neno hebu soma kwa Kiingereza KJV mstari wa pili. Hiyo hata haiwezi sikika kabisa hata kwa nini hapo.
Romans chapter 12 verse 2.
12 Yes.
And be not conformed
Hilo neno conformed. Conformed.
to this world, but he be transformed by the renewing of your
Yeah. So neno conformed, hili neno manake usijukuliwe na mfumo, usifuate aina fulani ya, usifuate, usiingie kwenye mfumo fulani. Mfano, kila mtu hapa tuliopo kuna mfumo.
Kuna mfumo alioufuata. Nataka niwape mfano, alafu nitakuonyesha kati ya chenye kinafundishwa pale. Kila mtu kanisani hapa leo kuna mfumo ambao uliufuata. Mfano ulivyonyoa ni